Nataka tu ujenge.
Build have money, but you want to build.
Kuja haraka haraka.
Come faster.
Kuja haraka.
Come faster.
Wanaotamani kununua shamba.
Those who desire to buy plots,
Jehova, neema ulionipa na
Mungu wa uzima wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Jehova, fanya mambo makuu katika madhabahu haya. Achilie neema na wafanye mambo makuu. Jehova ni chombo chako, ninamuunganisha na neema ya leo.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Gusa maono yake, jibu maombi yake, gusa mikono yake, jibu maombi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu wa uzima.
Achilia neema na mafanikio, achilia neema na mafanikio. Jehova, onekane, onekane na tenda makuu, tenda makuu.
do great things. Do great.
Yesu Kristo, asante Jehova, asante Jehova.
In the name of Jesus. Thank you, Jehovah.
Jehova, onekana. Naomba ushindi wako, naomba ushindi wako,
We ask for victory. We ask for victory.
Hallelujah.
naomba ushindi wako, naomba ushindi wako,
Victory from you.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu.
naomba ushindi wako, naomba ushindi wako, naomba ushindi wako. Onekana Jehova, bariki kazi ya mikono yao, kilichoanza na wewe timize kwa jina la Yesu, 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 timiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu.
jina la Yesu. Timiza ndoto yao, timiza ndoto yao ya mambo makuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yahweh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Hallelujah.
Amen. Wagonjwa, kama huku mgonjwa kuja haraka, kwa sababu nataka tufanye maombi ya mwisho.
If you are sick, come.
Kama mgonjwa, strategic team wao si wa huduma wa madhabahu haya, wazi wa huduma wako na madhabahu yao.
If you are sick, come, please.
Asante. Watu wa magonjwa, kama huku mgonjwa kuja tu, ninakuombea. Mungu wa neema yote. Biblia inasema kwamba mupake wagonjwa mafuta.
God of all grace,
Ni miandiko, ni miandiko.
to anoint the sick. It is this scripture.
Mungu anabadilisha mafuta haya yanakuwa dawa,
Yesu.
kuwa dawa, yanakuwa dawa.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah,
Uponyaji, uponyaji, uponyaji kwa jina la Yesu, uponyaji kwa jina la Yesu, uponyaji kwa jina la Yesu,
hallelujah, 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 hallelujah,
naachilia uponyaji kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji yako. Mungu waponye magonjwa yote. Ninakataa kwa jina la Yesu,
hallelujah, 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 hallelujah,
kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji.
hallelujah,
Pokea
hallelujah, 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 hallelujah,
kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Yoyote ninakataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu.
hallelujah, hallelujah,
Kwa jina la Yesu.
hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah. Hosana. Hallelujah. Hosana. Hallelujah. Hosana. Hallelujah. Hosana. Hallelujah.
hallelujah,
Hosana.
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. Holy Ghost. Shika maji yako. Shika maji yako. Kama una imani, unaweza kuchukua na mchanga, maji huku, mchanga huku. Kwa hiyo ninataka nifanye declare. Fanya haraka, ule anaamini. Kama una imani usiforce, uache.
Naamini hata ukimwi, hata magonjwa yote, utakuwa na magonjwa itakuua, hata kansa. Shika tu mali wiko, mali wiko, usikuje nikuombee, msimame. Shika, nitaiombea maji, lakini shika kwanza maji na mchanga. Kama una imani ukichukua, ninaomba. Kama una imani hakuna shida, usiforce. Usiforce.
Yemba haleluya. Yemba haleluya.
Soma, enda kwa Biblia usome.
Yemba haleluya. Yemba haleluya. Yemba haleluya. Yemba haleluya. Yemba haleluya. Yemba haleluya.
Sikiliza, ninataka unielewe. Kuna watu lakini ninasoma nawe na Biblia. Si mimi wa kwanza kufanya. Yesu alifanya. Kwa hiyo ukiamini na Mungu wangu anatenda. Mimi Pastor Dudu, ili mudi huu unikubali, nilifanya maombi haya. Nilimiliki mchanga ya kwamba kazi ya mikono yangu, huduma ninayo, Mungu nikumbuke. Nikadeclare, nikaenda mlimani, nikaomba, nikachukua viketi 10, nikaleta kwa madhabahu. Maombi yangu ikajibiwa, nikafungua maduka. Vyovyote niliandika vilifanikiwa, na vile leo niko na kudumia, ninaona mkono wa Mungu. Kwa hiyo sina njia nyingine ninaweza kukuambia. Japo nilitumia hiyo njia Mungu wangu akatenda, ni kwa ajili ya kuconnect pia watoto wangu kwa madhabahu haya. Muujiza wa mwisho wa Eli ndio muujiza wa kwanza wa mtoto wa Eli ambaye ni Elisha.
Amen.
Eli muujiza wake wa mwisho alipasua maji na nguo yake. Muujiza wa kwanza wa Elisha alipasua maji na nguo ya Eli. Kwa hiyo kile nilichotumia ndicho unatumia pia. Mungu wangu anapasua njia yako.
Amen.
Utatenda zaidi ya ile mimi nimetenda.
Amen.
Utaona zaidi ya yale mimi nimeona.
Amen.
Msomi atusomee Biblia ili usikie mambo ya maji. Tusomee kitabu ya Ufunuo wa Yohana 16:5-6 na usome tena Yohana 9:1-7. Ukuje usome tena Jeremiah ili nimalizie, kwa sababu ni miandiko, si kinywa changu. Anoamini ni upuzi, lakini anoingia kwa siri iliyofichwa Mungu wangu anatenda.
Amen.
Hata ni magonjwa walikunenena mchanga ikakupata.
Even sick
Kuna watu na magonjwa kwa ndoto, kuna watu wamekataliwa kwa ndoto, kwa sababu kuna yule anaokutumia usiku.
people have condition in dreams or reject the one who uses you.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16:5-6 inasema, nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe yu mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Waliokutesa, waliokuhangaisha, walioiba, walioua, siku ya leo si wewe tena watagusa. Vile walikupangia, vile walivyokupangia vitawarejea. Amen. Hiyo maji tu walionena, Mungu anaibadilisha. Unatumia hiyo maji, inaleta uhai. Ile sumu walioacha kwa mwili wako inawarejea. Yohana 1, Yohana inasema nini? Yohana 9:1. John, si mtandao si unatupa vitabu.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Aha. Tangu kuzaliwa?
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi?
Yes. Aha. Kuna watu vipofu hapa hawaone maisha yao. Watu wengine wanasema ulifanya dhambi, watu wengine walisema pana, kwa nini aoleke? Vitu mingi wanaweka dhambi. Na wewe saa zingine hakuna dhambi uliofanya.
Amen.
Kuna wale waliosababisha ubaki kipofu usione.
Amen.
Aha.
Ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Yupi aliyotenda dhambi? Aha. Aha.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Akanema. Aha. Aha. Kazi ya Mungu ionekane, huduma ulioficha ionekane ndani mwako. Kwa njia gani? Kwa ajili Yesu amtendee, hakumtendee katikati ya watu. Asema
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka madamu ni mchana usiku, waja asipoweza mtu kufanya kazi.
aha. Aha. Aha.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Aha. Aha.
Alipokwisha kusema hayo,
Alipomaliza kusema hapa, Yesu akaingia sasa kwa neno la unabii. Akasema nini?
alitema mate chini,
Alitema mate chini,
akafanya tope kwa yale mate.
akachukua hiyo mchanga na mate, akabeba maji, akafanya ikakuwa matope, ili huyu mtu aone. Kwa ajili mtu aone, ajiunganishe na malaika wa maji.
Amen.
Kisha
Akampaka kipofu tope za macho, akamwambia nenda kanawe.
aha, enda peke yako. Na huyu mtu akaamka akaenda kunawa. Aha.
Akamwambia nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa.
Aha. Aliyotumwa na ule mtu akaona hapo hapo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa soma Yeremia 22. Yeremia 22 29 30. Nimemalizia hapo ili usikie mambo ya mchanga, ili usikie mambo ya maji. Si vitu ninavyokuambia, ni miandiko, lakini jinsi ya kuingia katika hiyo miandiko ni wakati unapokuwa na neno ya wakati na ufunuo ili iokoe mtu.
Amen. E nchi, nchi, nchi,
Nchi mara tatu
lisikie neno la Bwana.
ni kumaanisha kwamba nchi ina masikio ya kusikia kile Mungu ameongea kwa madhabahu ai siku ya leo, ili maisha yako ifunguliwe, ili maisha yako iachiliwe, ili maisha yako irejeshwe.
Amen. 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 Amen.
Inasema nini?
Bwana asema hivi, andikieni habari za mtu huyu kwamba ana watoto, kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Sikiliza hapo. Kuna mtu aliyochukua mchanga. Kwa hiyo wakishaandika jina lako hautafanikiwa na uzao wako kabisa.
Amen. Amen.
Hamtaoleka huko kwa ndoa kabisa. Acha nikwambie dhamana ya mwanamke,
Amen.
hata ukijua dhamana ya mwanamke, odi karibu kuna wageni, wageni weka, waacha hata ngamia mbili, hesabika ulimwengu wa roho ya kwamba ni mke wa mtu, kwa sababu mke wa mtu amefungwa. We umefungwa na nani? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Fanya kile wanachokufanyia na ulimwengu wa roho kisiko kutendea wewe, ni ngumu pia ufurahie kwa uzao wako.
Amen.
Kwa hiyo ukitamani ufaniwe, ndivyo utafungua pia uzao wako.
Amen.
Lakini mchanga ikisha nena, ikishaongelewa, ni ngumu ukula mali, ni ngumu watoto wako watoe mali. Wao watazaa tu, niko na watoto nyumbani. Kijana wangu ana watoto watatu, kijana wa pili ana watoto 4, huyu mwingine huyu mwingine huyu amechumbia, hakuna mtoto mmoja. Wamelipa mali? Hapana, wanakuletea tu. Niko na wasichana watatu, huyu ana watoto watatu, huyu na moja, huyu mwingine ako na mimba. Wamekuletea chumvi? Hapana. Ni kumaanisha wameshaandika. Kataa hiyo maisha, kataa hiyo maisha, kataa hiyo maisha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yakobo amefanya miaka 14 ila chukua wanawake wamfuate na wanawake walimfuata. Ni kumaanisha kwamba anonunuliwa haiko tena kwao.
Amen.
We si kichezesha, we si katuni, we si katuni, kwa sababu katuni si original, si move, ni history wameitumia kwa njia ya katuni. Lakini omba, siseme ende udaye mume wako pilika mali kwetu, hapana. Omba Roho Mtakatifu amkosesha amani, akuheshimishe. Oh my sweetheart, ninataka na mimi Nifika kwa ninaona wananichezea sana. Yes. Hey. Amen.
Amen.
Maombi ya leo yanafanya kazi. Nani anaamini? Na mnialike mimi nitavaa suti hiyo siku.
Amen. Amen.
Mnialike, nitavaa suti mzuri.
Amen.
Inzi ikikuja inafika inaanguka. Naanguka. Ni suti mzuri. Aha.
Atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi.
Hakuna mtu atafanikiwa hata ukiinuliwa, hata ukikuwa na upako, lakini viwango vya roho ni vya ndoa hauko.
Amen. Na kutawala tena katika Yuda.
Simama kwa miguu yako. Hii maombi ni upuzi, lakini ulimwengu wa roho unapoomba jifungua wewe na ufungue uzao wako. Injapo wewe umeoleka, injapo wa ndugu zako, wa dada zako, wafungue kwa kinywa chako. Amen. Unene kabisa. Ninataka unyeke mwimbo na nyinyi pia muombe, kwa sababu hii vitu tunasema hii maroho pia iko kwenu. Weka mwimbo wa maombi. Jina la Bwana lipewe sifa kabisa. Be connected. Kama unajua kwamba hivi vitu tunaongea, acha nikwambie kuna mahali unaumia. Kama unajua kwamba umetumia njia yote, kuna watu wamekosana kwa ajili ya kuambia mume wake twenda kwenu. Kuna watu wamekosana kwa kuambia mke wake kuja kwetu. Mwanamke anakataa kwenda kwa kina mume wako. Mko hapa kwa sababu umekaa na huyu mwanaume tu, unasema hii si naponda naye muda, huyu sianze kumpeleka kwetu. Maro imekuikalia na mwanaume amekubali kuja kujipresent kwenu, lakini wewe humtaki. Macho yenu imekufa. Lakini leo Mungu afumbue macho yako. Vile utatumia maji, kama utachanga, upake macho yako, useme nitaona. Vile utaona, we utabiri kwa kinywa chako, uombe, udeclare. Mungu anakufungua. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kwa neema ya leo ninajiachilia, ninajiachilia huduma ulioficha ndani mwangu, kwa maisha yangu, kwa uzao wangu. Leo, leo nguvu za Bwana ziniokoe, zinifungue, zinitawale. Kuanzia sasa hivi ninatumia mamlaka ulionipa. Hii nimegusa ni maji, ninakuhitaji. Uachilie nguvu zako, uachilie mamlaka. Nimeona yale umetenda, nimeona yale umetenda. Vipofu waliona wakati ulipotumia maji, na mimi pia leo ninatumia maji haya, ninatumia maji haya. Macho yangu ione, macho yangu ione, maisha yangu ifunguliwe, niachiliwe, mchanga inisikie. Chochote walifunga wafungue, wafungue. Walionifunga, walionikalia ya kwamba sitafanikiwa, leo ninatumia mamlaka kwa jina la Yesu, maisha yangu iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe. Yangu, business yangu, uzao wangu iachiliwe, iachiliwe. Popote waliandika jina lao, leo kwa damu ya Yesu ninavuta, ninavuta majina ya magonjwa, ninavuta majina ya kukataliwa, ninavuta majina ya aibu, ninavuta, ninavuta ya upofu, ya umaskini, ninavuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote kwa mwili wangu ninakataa. Omba, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Kataa, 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 kataa. Omba, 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 omba. Tumia kinywa chako, tumia kinywa chako, tumia kinywa chako, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Chochote unanena, chochote unaamini, kinatimilika, kinatimilika kwa jina la Yesu. Declare, declare, fungua, fungua, tabiri, tabiri, omba, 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 omba. Wale wako na maika waombe, waombe. Omba, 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 declare, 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 declare,
Waliweka jina langu, ninakataa leo, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu,
Ninafungua,
declare, declare,
ninakataa kwa jina la Yesu.
ninafungua ndoa yangu,
Mipaka yote
declare, declare.
ninafungua, ninafungua,
mlioniwekea leo
Macho yako
ninafungua
ninatawala,
ifunguliwe,
wazazi wangu,
leo
macho yako
ninafungua ndugu
ninatawala,
ifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
zangu, ninafungua, ninafungua macho yangu
ninatawala kwa jina la
kwa jina la Yesu,
yafunguliwe, huduma
Yesu, kwa jina la
kwa jina la Yesu,
yangu
Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
ifunguliwe, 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 maisha yangu yafunguliwe, yafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahali ambapo mlisema ya kwamba sitafaulu, leo ninafaulu kwa jina la Yesu.
Watoto wangu wafunguliwe, ndoa zao zifunguliwe, zifunguliwe, kazi ya mikono yao ifunguliwe, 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 maono yao yafunguliwe, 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 maono yao yafunguliwe, yafunguliwe kwa jina la Yesu, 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 wafunguliwe, wafunguliwe, huduma zao zifunguliwe, kile ulichoka ndani mwao kifunguliwe, kifunguliwe, kifunguliwe.
Leo ninanena kwa mchanga huu wa Turkana, ninatawala mipaka yote mlioniwekea. Leo ninatawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote mlionena leo ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yote mlioninenea leo haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninanena kwa mchanga hii, kwa jina la Yesu, kwa uwezo na mamlaka nimepewa, kwa uwezo nimepewa, ninanena magonjwa yote, kila maisha yote mlionena juu ya maisha yangu kwa mchanga huu, leo ninatawala, leo ninatawala, leo ninatawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninanena, ninanena, ninanena kwa mchanga huu, ninanena fedha zangu, fedha zangu zifunguliwe. Yoyote aliyelaani, yoyote aliyelaani, yoyote aliyelaani, yoyote aliyelaani hana uwezo tena, hana mamlaka tena juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu.
Mamlaka yote iliyokuwa juu yangu ninakataa, ninakataa.
Yoyote alilaani hana uwezo, hana uwezo, hana uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madeni yote mulionena ninakataa, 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 ninakataa.
Aliyefunga, aliyefunga hana uwezo tena, hana uwezo tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umaskini wote muliosema ya kwamba nitabaki maskini, leo ninakataa, ninakataa,
Umaskini wote uliotawala maisha yangu, roho yote iliyokuwa inanitawala itanitawala kwa jina la Yesu.
Prayer, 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 pray,
Roho ya
ninakataa,
pray, pray,
madeni itanitawala,
ninakataa,
pray, pray,
roho yote
ninakataa,
pray, pray, pray.
iliyotawala watoto wangu itawatawala, roho ya mahangaiko iliyokuwa inatawala watoto wangu, mandugu zangu,
ninakataa. Leo ninatawala, leo ninatawala, leo ninatawala, leo
Pray, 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 pray,
madada
ninatawala,
pray,
zangu,
leo ninatawala kwa
pray, pray.
itawatawala,
jina la Yesu.
Declare, declare, declare.
itawatawala, itawatawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatawala mipaka yote, ninabomoa mipaka yote, ninabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote walinena, chochote walinena, walinena kwa jina la Yesu, haina uwezo tena, haina uwezo tena kwa familia yangu, kwa familia yangu, kwa mandugu zangu, kwa madada zangu, haitafaulu, haitatimilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahali popote muliweka jina langu, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Mahali popote muliandika jina langu, muliweka familia yangu, muliweka huduma yangu, leo ninatoka, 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 ninatoka.
Laana yote iliyonenwa, laana yote iliyonenwa, ninaifungua sasa, ninafungua sasa kila laana iliyonenwa, ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kazi yenu yote muliosema ninakataa, ninakataa. Mipango yote muliopanga leo imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kilichonenwa kwa ulimwengu wa giza, ninafungua, ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu. Wakasema tutafaulu, tunafaulu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakasema
Holy
kwa jina la Yesu.
tutajenga, tunajenga kwa jina la Yesu.
Ghost, Holy Ghost. Inua maji yako, inua tu maji. Jemadari, kwa uwezo na mamlaka, inaachilia nguvu zako, inaachilia neema na mamlaka, kuwa jibu, kuwa dawa, kuwa njia, kuwa moto. Anza kutawala, anza kutawala, anza kutawala kwa kifunguo, kwa mlango, popote walifunga, popote walifunga, inaachilia mamlaka sasa. Nguvu za Mungu zinashuka,
Shuka Bwana,
zinakugusa.
Bwana shuka,
Uwepo wa Mungu
Yesu
unashuka.
shuka Bwana.
Be connected, be connected, be connected. Njoo hiyo bila kuforce. Rakata raba ushakaya.
Ibashaka
Shika pokotoruyaka.
Rabasha
Ria bobosha.
Riba
Oka prakata de akata. Rika kato sokoya.
Rabasha
Ria.
Mama
Fungua tumbo la mtu.
Raka.
Maliza magonjwa ya mtu. Ondoa aibu ya mtu. Inaachilia nguvu ya ufungulivu. Kukataliwa yote.
Ninaachilia malaika wako, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia mamlaka yako. Tawala popote waliandika majina yao, milima, madhabahu, baharini, kuzimu. Leo kwa mamlaka ulionipa wanafunguliwa majina yao, tunaivuta kwa damu ya Yesu, inavutwa kwa damu ya Yesu, inavutwa kwa damu ya Yesu, inavutwa kwa damu ya Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia ushindi, ninaachilia upako, ninaachilia utofauti.
Achilia Yesu. Achilia. Achilia Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu mafanikio, amani, furaha, ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapokea jina la Yesu.
Kila mtu aseme amen.
Amen.
Sema bigi amen.
Amen.
Shangilia Yesu. Pigia Yesu ndororo.
Amen.
Chukua nafasi yako. Tumemaliza. Nafasi yako. Amini haya.